Basi ndugu mtazamaji na mpenzi wa tafsiri na ulumbi, karibu kwenye kauli zetu za kila siku. Kama ilivyo kawaida, kila siku tunakuletea misamiati mipya na baadhi ya maneno ambayo yanatafsiriwa kutoka kwa lugha ya Kiswahili kwenda kwa lugha ya Kiingereza. Nina ustadh hapa gwiji ambaye kidogo amefanya utafiti ambao utatusaidia kunadhifisha mazungumzo yetu haswa tunapotumia lugha ya Kiswahili. Niite Mwalimu Manyi na tuweze kumkaribisha ndugu yetu aweze kutupa tafsiri ya leo. Kaka vipi?
Vizuri,
Karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo.
asante.
Hebu kama una kauli utupatie mwanzo ndio tuweze kuingia kwenye tafsiri ya leo.
Kwa mlahaka nyumbufu, siwezi nikakosa kauli. Wakaramshi wanasema ya kwamba jana historia, leo zawadi, kesho maono.
La, hakika nashukuru kwamba jana historia, leo zawadi, kesho maono.
Kesho maono.
Hebu tupe tafsiri kidogo tuelewe ni nini hicho.
Labda kichango ni kuchangizana.
Naam, kichango ni kuchangizana.
Kichango ni kuchangizana. Kauli moja inazalisha kauli ya pili, alafu maelezo yanafuata.
Da.
Kwa hiyo utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa.
Kwa hivyo tuseme kwamba utoto umesema nini?
Utumwa.
Utumwa. Ujana maswali.
Maswali, maswali mengi, mbona hujaoa, hujajenga?
Ukiwa kijana unauliza maswali mengi tu. Mbona hujaoa? Hujajenga? Aha.
Mkururo wa maswali mengi ambayo yanazunguka uhalisia wa maisha.
Uhalisia wa maisha. Naomba kurejelea kauli moja ambayo siku moja ulitoa na ikanivutia sana. Katika hiyo sehemu tu ya kuzungumza kwamba maisha. Ulituambia kwamba maisha ni muungano wa matatizo. Hebu fafanua tena.
Maisha, maana halisi ya maisha ni kwamba ni muungano wa matatizo tangu unazaliwa mpaka unakufa.
Halisi halisa. Tupe moyo tafadhali, maana kauli hiyo ni ya kutuvunja tu moyo.
Hiyo ndo maana kamili, maana halisi halisa ya maisha. Lakini binadamu wana tatizo moja la kujaribu kutafuta vijisababu vidogo vidogo ili kukwepa ukweli.
Kwa huo utangulizi tunaomba tuweze kuingia kwa sehemu yetu ya leo. Ninajua kuna tofauti ya maneno mawili, tarakimu na takwimu. Tupe tofauti.
Tarakimu na takwimu.
Naam.
Tarakimu ni nambari za mahisabati kama mnavyofahamu, kuanzia 0, 1, 2, 3 mpaka unafika 9.
9.
Hiyo ni tarakimu.
Na takwimu je?
Takwimu nazo ni labda baada ya wewe kufanya uchunguzi, labda baada ya wewe kushiriki katika mchakato fulani, ukapata ile data, labda data ya kuhesabu watu, labda data ya kuhesabu vitu, ukaipata hiyo data alafu ukaichanganua kwa mapana na marefu, kile ambacho utakisaza pale mwishoni, basi hiyo ndiyo takwimu. Kwa Kiingereza wanasema kwamba ni statistics.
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 Takwimu.
Takwimu.
Mara nyingi kwa sentensi utasikia wakisema kwamba takwimu zinaonyesha kwamba idadi fulani ya watu waliathirika na ugonjwa uliokuwa wakati fulani. Kwa hivyo ni utangulizi mwema kabisa ama mzuri kabisa. Sababu ya mimi kuleta utangulizi huo, mwanzo kabisa kuleta tofauti ya takwimu na tarakimu, ni kwa sababu leo tafsiri yetu inaashiria tarakimu, zile ambazo kwa lugha ya hisabati ama Kiingereza wanasema numbers.
Numbers.
Hebu tupe baadhi.
Katika lugha ya Kiingereza, Waingereza wenyewe wabobevu na watopevu wanasema kwamba even numbers.
Even numbers.
Even numbers
Nambari ambazo zinaweza, or numbers that can be divided by 2.
by 2.
Nambari ambazo zinaweza kugawika mara ngapi?
Mara mbili.
Aha.
Kwa hiyo even numbers ina tafsiri yake katika Kiswahili. Even numbers ni nambari shufwa.
Shufwa.
Nambari shufwa.
Even numbers.
Even numbers
Kuna zile odd numbers ili tuweze kutoa tofauti kamili. Odd numbers, nambari ambazo haziwezi kugawika mara mbili.
haziwezi zikagawika mara mbili. Kwa hiyo odd numbers tafsiri yake ni nambari witiri.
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 Odd numbers.
Odd numbers.
Aha.
Nambari witiri.
Kabisa, mimi ni mwalimu wa hisabati. Wakati mmoja nitafundisha nikitumia lugha ya Kiswahili. Hebu tuambie prime numbers.
Prime numbers
Ni nambari ambazo kwa Kiingereza kidogo ni nambari ambazo hugawika ama numbers that can be divided by one and themselves. Ina maana nambari ambazo zinagawika na moja na zenyewe.
Na zenyewe.
Kwa mfano tatu.
Tatu.
Tatu inaweza kugawika mara moja na mara tatu. Tunaziita nini kwa lugha ya Kiswahili?
Kwa lugha akrama ya Kiswahili namba hizi ni tasa.
Prime numbers.
Prime numbers.
Namba tasa.
Namba tasa.
Tuna zingine tuseme labda square roots.
Square roots.
Square roots. Square roots. Sina neno kamili la Kiswahili, nipe square roots.
Square root.
Aha.
Hata walimu wengi sana ambao wanafundisha somo la mahesabu utawasikia wakisema square root, square root, lakini tafsiri yake kamili katika lugha ya Kiswahili ni kipeuo.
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 Kwa hivyo tuseme kipeuo cha nambari 81
Ni tisa.
Tisa. Kipeuo cha nambari 9
Ni tatu.
Tatu ni namba tasa, shufwa ama witiri?
Tasa, tatu ni nambari tasa.
Ni nambari tasa. Nashukuru sana. Huyu ni mwalimu wa Kiswahili najua. Kwa hivyo wakati mwingine mahisabati hisabati zinaweza mletea matatizo.
Yeah.
Hebu tuambie raised to. Katika kidato cha pili tuna somo la hisabati ambalo mimi ni mwalimu wa hisabati. Kwa lugha ya Kiingereza tunaita index ama raised to. Kwa mfano 2 index ama power 2. Hebu tuambie kwa Kiswahili.
Kwa hiyo raised to tafsiri yake katika Kiswahili ni kipeo.
Kipeo.
Nambari mbili inaweza kuwa na kipeo cha pili pia.
Kwa hivyo mbili kipeo ni power.
Kipeo Power 2, kipeo cha pili.
Aha. Sijui niulize kidogo. Tuna maneno ambayo yanakurubiana sana. Kunaweza kuwa na uwezekano kwamba hiyo kauli imetokana na upeo. Mara nyingi tunasema upeo wa juu. Inaweza kuwa kwamba labda walikopa kutoka kule.
Walikopa kutoka kule. Hata hivyo pia kuna barabara za mpao, zile ambazo zina paa upande wa juu. Kwa hiyo hilo neno uhalisia wake ulitoka kule.
Na tukisema neno kupaa, liwe kwamba limehusiana na kule kukopa kwa hiyo kauli, bila shaka.
Bila shaka, bila shaka, bila shaka.
Naam, naam, naam. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tunashukuru kwa kushirikiana na sisi, zidi kushiriki ili uweze kufuatilia vipindi vyetu kila siku. Kutoka leo kuendelea, tunakuletea misamiati na kwa kweli utafurahia sana. Kuwa na wakati mwema, tupatane wakati mwingine.